Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa qudwatina wa imamina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi najina min kulli karbin bihadyi al-Mustafa mawla al-jami'i wahab li fi madinatihi qararan thumma dafnan bil baqi'i. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Ikhwati al-a'izza, marhaban bikum fi sirati an-nabawiyyati al-atira. Bado tukiendelea katika kuisimulia hadithi hii ya kisa cha Bwana Mtume, sira ya Bwana Mtume, maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha nahnu qad wasalna ila ghazwa bal akbar ghazwatin ghaza fiha Rasulullah, ala wa hiya ghazwatu Badrin al-kubra. Tumefika katika vita vya Badr, miongoni mwa vita ambavyo ni vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali vita vilivyokuwa na kishindo kikubwa katika uhai wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumesema zaidi ya vita 27 Mtume alipigana katika uhai wake na saraya zaidi ya 30, na ukizi include zote pamoja ghazwat na saraya unapata 65 ghazwa ma baina sariya wa bu'uth ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana. Ukiingia sana katika sira kujua adadul ghazawat utakuta wamekhtalifiana ulama, wapo wanaosema ni 17, wapo wanaosema ni 20, 21. Hii ni kutokamana na baadhi ya vita katika sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliopunguza idadi basi wanakuwa wanakitaja tu kile kituko au kilichotokea katika vita, mfano ghazwatu Uhud yote kwa pamoja au ghazwatul Ahzab yote kwa pamoja inakuwa ni vita moja tu. Lakini walioongeza waka extend idadi wanataja mpaka vile branch, zile matawi ya vile vita, kama ghazwatu Uhud imetokea baadaye hapo hapo ghazwatu Hamra al-Asad, ghazwatu Badr, kuna ghazwatu Badr al-ula, ghazwatu Badr thania, ghazwatu al-Ahzab, kuna na ghazwatu Bani Quraidha. Sasa ni vita vile vile, lakini vinakuwa vina vitawi, vina vitoto. Kwa hiyo ndio maana unakuta mara nyingine idadi inapanda au inashuka. Ala kulli hal, hii ni simple mathematics ambayo wengi pengine wanajiuliza kwa nini idadi hii na kwa nini idadi ile. Watu wanakhtalifiana katika adadu ghazawati nabii sallallahu alayhi wasallam. Tumefika pahali tumeona ndoto ya Sayyida Atika bintu Abdul Muttalib ammati nabii sallallahu alayhi wasallam, alipomuona mtu katika ndoto ameingia Makka, akasimama bi'ala sautihi, akawanadia watu wa Makka, ya ala ghudur au ya la ghudur mfiru ila masari'ikum fi thalath, tokeni tokeni katika hibalul mashaniq, katika vifo vyenu, tokeni katika hilaki, nakupeni siku tatu. Abu Jahli aliposikia maneno haya akamwona Sayyiduna Abbas ammi wa Mtume, wa huwa yatufu bilbait, akamwambia ya Abbas, idha faraghta min tawafika faatina, ukimaliza tawafu yako njoo tunakusubiri hapa. Wakawa wanazungumza maneno yaliyokuwa yakiashiria kejeli fulani juu ya ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walamma faragha al-Abbas min tawafihi dhahaba ila Abi Jahl. Abbas alipomaliza akaenda kwa Abu Jahl kusikiliza wito, akamuuliza mata hadathat, ma anasema ahadathat fikum nabiyya. Abbas, nipe habari, ametumilizwa kwenu mtume wa kike, kisha tokea tena mtume mwingine wa kike. Ama ktafaitum binabiyin hatta tanabbaa nisaukum, hamjatosheka tu kudai utume wanaume wenu. Laqad tanabbaa rijalukum falam taktafi bihadha, Hujatosheka na hilo, lam taktafu bihadha hatta tanabbaat nisaukum, sasa imekuja zamu ya wanawake nao wanadai utume. Abbas anauliza kwa mshangao, wama dhalika, kuna nini kwani? Anasema ruya Atika, hujasikia hiyo ndoto ya dadako Atika? Innaha tazum annaha ra'at fi lmanami rajulan dakhala huna wa akhadha yasihu bi'ala sautihi ya la ghudar ya la ghudar. Au yote aliyoyasema hujayasikia dada yako wewe Abbas? Ambe wallahi hajaona kitu chochote, sijasikia chochote kitu. Basi nakupeni siku tatu nyinyi Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib, kama hakijatokea hicho anachosema mtume wenu wa kike huyo, lanualliqanna sahifata ala kulli baitin, unwani ya suhufi hiyo itakuwa innakum akdhabu baitin min buyuti larab, katika Waarabu hatujapatapo kuona watu waongo kama nyinyi. Kama halitatokea hilo la vigogo wetu kuuawa, nyinyi mtakuwa waongo sana. Na baada ya siku tatu likatokea kama Bibi Atika alivyoota katika ndoto yake, likawashughulisha sana. Damdam ibn Amrin anaingia katika mji wa Makka. Damdam huyu Al-Ghifari katika kabila la Bani Ghifari, ananadi Allatima, Allatima, yani msafara wenu wa biashara, msafara wenu. Inna Muhammadan wa ashabahu qad ta'arrada li'irikum fala adhunnu annakum sawfa tudrikunaha. Muhammad kishaanza uko anshauteka msafara wenu na uko hatarini, sina hakika kama mtaupata salama. Abu Jahl akawahimiza watu wote watoke, na ilikuwa lazima watoke kwa kila mmoja katika watu wa Maka alikuwa na share katika msafara wa Abi Sufyan ambao ulikuwa ukiongozwa naye, ndani yake mkiwa muna watu 40. Wakatoka watu 1319 takriban, makafiri wa Maka wanaelekea huko. Lakini Abu Sufyan alipopata habari kupitia wale mashushushu wake na yeye mwenyewe kufanya observation na kufuatilia, akakuta pale watu wa Madina kuna athari za farasi wao, wanyama wao wametoka pale. Akasema hapa itakuwa jeshi la Muhammad linatusubiri pahala fulani, sipiti tena Badr, naondoka napita na njia ya Sahil huko beach baharini. Akapita njia nyingine Abu Sufyan, wa najatil qafilatu, na msafara ukaokoka. Akafika mpaka sehemu inaitwa Juhfa ambayo ni karibu sana na Maka, akapeleka tena barua. Unajua mpaka watoke huko Makuraish Maka mpaka Madina, kilomita kati ya Maka na Madina ni zaidi ya kilomita 400, lakini kutoka Maka mpaka Juhfa ni karibu sana, na kutoka Badri mpaka Madina pia ni karibu, kilomita zaidi ya 150. Kwa ajili hiyo watu wa Maka sasa wanaunda safari na mwendo wa kutoka Maka mpaka Madina takriban kwa vipando vyao hivyo unachukua wiki nzima. Abu Sufyan akajua kwamba ile barua niliyompa au ule ujumbe niliyompa Damdam umefika na najua watakuwa wanakuja. Akamtuma mtu mwingine baada ya kuwa na yaqini kwamba laqad naja huwa wa naja man ma'ahu wa najatil qafila, si yeye wala wanajeshi waliokuwa nao watu wake wala msafara, wote wamesalimika. Kwa hiyo hakuna haja tena ya hawa watu kuja. Akatumana barua nyingine akawaambia, la da'iya liiqbalikum farji'u ila rihalikum, mna haja tena ya kurudi ya kuja huku, rudini. Faqad najautu wa najat alqafila wa man ma'i, sote tuko salama, si mimi wala wenzangu wala msafara. Kwa hiyo hakuna haja tena muje huko, rudini. Anawarudisha sasa watu wake Abu Sufyan. Salamu zikafika kwa Abu Jahal, barua akaisoma. Abu Sufyan anatuambia turudi, na watu wote wakapata salamu, watu 1300. Abu Sufyan kuambia warudi, Abu Jahali akapinga, akasema no way, wallahi lan narjia hatta narida Badran, Haturudi wala asirudi mtu hata mmoja, twendeni, endeleeni na safari mpaka tufike Badr, yani ndo tufike Madina tena. Itakuwa kutoka Badr mpaka Madina kilomita 160. Kwa ajili hiyo asirudi mtu hapa hatta narida Badran, tena tukifika Badri fanuqimu biha thalathan, tukishafika pale tutakaa kwa muda wa siku tatu. Sikiliza khutta ya Abu Jahl, Amr ibn Hisham jina lake, anasema nuqimu biha thalathan fananharu aljazur wa nut'imu at'am. Nanharu aljazur wa nut'imu at'am, tutachinja ngamia wetu pale, tuchome nyama tule, tutapika tule vyakula, wanasqi lkhamra, tunywe pombe, tutalewa pale. Watazifu lqiyan, na wanawake watapiga mziki huku wakicheza. Wayasmau bina alarab au tasmau bina alarab watalamu bimasirina wa bijamina, tuwape habari Waarabu wote na makabila yote na watu wote wazipate habari kwamba tuko sisi na tumefika na tumekusanyika pahala fulani. Fala yazaluna yahabunana, wakishapata habari sisi tupo pale, tumepiga kambi siku tatu, tunakula, tunakunywa, tunacheza, hakuna mtu tena atajaribu kutaka kutuchokoza au kutuingia maungoni. Akisikia kwamba ni sisi, hili litakuwa si somo kwa Muhammad tu, bali litakuwa somo kwa Muhammad wa jamii al-Arab, na Waarabu wengine wowote hawatotaka tena kujaribu kutaka kugusagusa misafanya. Sisi tutafanya kwako ya Rasulullah kwa ajili ya kuhakikisha unasalimika juu ya maadui wako. Atainaka uhudan wa mawathiq, salim man shi'ta ya Rasulullah, harib man shi'ta ya Rasulullah, sil hibala man shi't, iqta hibala man shi't. Ya Rasulullah, tunakuambia muunge unayemtaka, mkate unayemtaka, tutakuunga mkono kwa uliyemuunga na tutakuunga mkono kwa utakayemtaka. Khudh min amwalina ma tasha watruk lana ma tasha, mali zetu sisi Ansar, chukua kiasi unachotaka, acha kiasi unachotaka. Fa wallahi, tunakuapia, inna alladhi ta'khudhuhu min amwalina, mali uliyoichukua kutoka kwetu, ahabu ilaina, hiyo ndo tunapenda zaidi, mimma alladhi tatrukuhu, kuliko ile ulioiacha. Ile ulioiacha tena tutafanya haina maana yoyote. Uliochukua wewe tunafurahi kwamba mtume kachukua kitu kutoka kwetu, nachua hiyo ndo yetu hiyo. Tena tunakuambia ya Rasulullah, lau khudhta bina, lau utaanza kuchanja hii bahari, uingie katika hii bahari, la khudnahu ma'ak, na sisi tutakuwa nyuma yako, hatujali kwamba kuna bahari mbele yetu. Hata talqa bina aduwa, tukutane na adui wako unayemtaka. Wala nakrahu an talqa aduwana ghadan, wala sisi hapa hatuogopi kama adui yako unakwenda kukutana naye kesho au lini, tuko tayari. Wallahi lau khudta bina hadha albahr lakhudnahu ma'aka min ghairi an yatakhallafa minna anka rajulun wahid. Na kwa pia kama utaingia mpaka baharini, tutazama katika bahari pamoja nawe bila ya kuacha hata mtu mmoja, hatakuacha mkono ya Rasulullah. Wa nahnu, na sisi Ansar, la subrun fil harb sudqun fil liqa wa asa Allahu an yuriyaka ma taqiru bihi ainuk. Sisi ni wenye subra sana katika vita, tunaviweza, tunavijua, tumepigana miaka 120 wazee wetu katika buath na mambo mengine, na ni wakweli katika makutano, ni mashujaa, hatutokuacha Rasulullah. Nenda kama alivyokutuma Mola wako, sir, nenda ya Rasulullah, wa nahnu ma'ak, tutakuwa pamoja nawe. Huenda Mwenyezi Mungu akakuonyesha kile kitakachokufurahisha, na sisi tuko pamoja nawe. Anasema waulama wa sira, anasema fasurra nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akafurahi, akaona raha kusikia maneno ya Ansari ambayo ndio ilikuwa majority katika hili jeshi zaidi ya 200. Akapata furaha na faraja kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya intaliqu ibadallah fa inna Allaha qad wa'adani ihda taifatayn, twendeni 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 vijana wangu, Mwenyezi Mungu ameniahidi, ameniambia moja katika haya mataifa mawili, makundi mawili, moja tutalitia mkononi, twendeni twendeni. Hapo vita sasa vinanukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha pata rai kutoka kwa majority ya jeshi, na so majority should rule, minority should respect. Wakatoka watu wote mkono mmoja pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume akawa anafuatilia, anawatuma watu kujua ni wangapi, tunataka kujua wanajeshi hawa wanakujaje, yani situation na strategy ya vita ikoje. Mtume akakutana na bwana mmoja. Huyu bwana wamekutana njiani, yuko Mtume na Abu Bakar pamoja na Umar. Akamuuliza, akhbirna an Muhammadin wa jaishihi, akhbirna an Quraishin wa juyushihim. E bwana, tunakuuliza, hebu tueleze huyu Muhammadi. Muhammad ndo yeye, ukumbuke hii ni abqaria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, weledi wa Mtume katika mambo, weledi wa Mtume katika vita. Anamwambia huyu bwana huyu aliyekutana naye, nataka kupata istikhbarati ya mambo ya kijeshi ya jeshi la Makka. Hebu tueleze Muhammad na watu wake wako wapi, alafu tueleze Makuraishi na watu wao wako wapi. Tunataka kujua kutoka kwako. Yule bwana akamwambia, mimman antum, mnataka kujua hizi habari, kwani nyinyi mnatoka wapi? Yule aliouliza na Mtume naye akawauliza Mtume na Abubakar, na mnatoka wapi nyinyi? Mimman antum, mnatoka wapi? Mtume akamwambia, idha akhbartana nukhbiruk, ukitueleza hilo nililokuuliza mwanzo, Makuraishi wako wapi na Muhammad yuko wapi, sisi tutakuambia tunatoka wapi. Akauliza, alhadha bidhak, ndo unaniahidi hivyo? Akamwambia naam. Mtume akasema ajal. Akamwambia, laqad ukhbirtu anna Muhammadan wa ashabahu kharaju fi yawmi kadha fa in kana alladhi akhbarani qad sadaqa fahum alyawma fi makani kadha wa laqad ukhbirtu anna quraishan kharaju fi yawmi kadha fala in sadaqa alladhi qala li bidhalika fa inna quraishan wa man ma'ahum alyawma fi makani kadha. Yule bwana akaanza kutiririka sasa. Anasema kuna mtu ameniambia kwamba Muhammad na watu wake walitoka siku kadhaa. Ikiwa ni kweli walitoka siku hiyo, basi estimation ya safari yao ya mwendo wao leo watakuwa pahala fulani. Akapataja pale pale pahali ambapo Mtume yupo na jeshi lake. Na Makuraishi nimepata habari kwamba wametoka sehemu fulani siku fulani. Ikiwa ni kweli leo watakuwa wako pahala fulani. Akawataja pahala karibu kabisa na pale ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo. Huyo inaonekana ilikuwa ni khabir, ni jitu lilokuwa na experience ya kujua na kujua nyendo zao. Unajua katika Waarabu kulikuwa kuna watu aina aina. Kuna watu wakijua kusoma nyayo za watu, kuna watu walikuwa na faal na kusoma sura za watu namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua kwamba huyu bwana kasema ukweli, kwa sababu yeye na jeshi lake wako pahali ambapo yeye amefika na yule kataja. Anaambia, haya, nishamaliza kukuambieni, sasa niambieni, mimman antum, nyinyi mnatoka wapi? Mtume akamwambia, mimma, tunatoka sehemu inaitwa Ma. Yule bwana akaganda kidogo, ayu ma, sehemu maa ipi? Maul Iraq. Akawa anajiuliza, lakini Mtume kumwambia tu vile min maa, akaondoka, akachomoka, akaondoka, akamwacha pale, anapitisha pitisha viganja huku na huku, anajiuliza, kwa sababu angebaki pale pale Mtume angemzonga yule mpaka akataka sharhi zaidi. Na Mtume hakumdanganya, kwa sababu sio sifa ya Mtume kusema uongo, hata kama ni katika mapambano ya vita na nini na ni ruhusa. Lakini Mtume alikuwa mtu mwingine, akampa kwa tauria, Yani akampa jawabu ambalo yahtamilu almaanayaini, jawabu lake lina njia mbili. Akamwambia nahnu mimma, sisi ni tunatokana na maji au tunatoka kwenye maji. Iraq kuna sehemu inaitwa ma, kwa sababu ni mji wa bahari, maji yale Furat, mito zile. Kwa hiyo ilikuwa Waarabu wanaujua mji wa Iraq kama ma, unaitwa hivyo. Kwa hiyo yule bwana alipoambiwa tu nahnu min ma, fikra zake zikaenda kwamba hawa wanatoka Iraq, lakini mbona mbali sana, ma gani? Kuna kijiji kingine chochote? Lakini Mtume alikuwa anakusudia kwamba sisi tumeumbwa kutokamana na maji. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, Allah anatuambia. Kwa hiyo yale ndio alokusudia Mtume. Kwa hiyo hakumdanganya, kweli sisi tumeumbwa na maji. Lakini angempa jawabu sahihi kwamba sisi ndo akina Muhammad, ingekuwa ni hatari. Jeshi la Mtume hili atafichua siri zake, na siri za kijeshi linaweza likapelekea mpaka hawa watu wote watauawa. Mtume hakusema. Kwa hiyo angalia rajahatu aqli nabii yaqadha, ule kwamba Mtume yuko aware kwa mambo mengi sana. Wakaondoka Mtume na Abu Bakari wakaendelea kufuatilia nyendo za Makuraish. Usiku sasa Mtume akamtuma Ali ibn Abi Talib, Miqdad ibn Amr, Zubair ibn al-Awwam. Hawa watu watatu walikuwa mahodari wote watatu hao. Akaambia, ebu nataka mfuatilie tujue Makuraish wako wapi, nataka detail zaidi ya zile tulizokuwa nazo. Kwa hiyo fuatilieni, fuatilieni. Wakatoka usiku wakafuatilia. Kwa bahati nzuri wakawapata vijana wawili wanachota chota maji, wakawakamata, wakawaleta mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale vijana wakahojiwa, walihojiwa, nyinyi ni vijana wa nani? Wakasema nahnu min Quraish, sisi kama tumekodiwa hivi na Makuraish, kazi yetu nasqihimul ma, tunaenda kuwachotea maji, tunawapelekea, tunawachotea maji, tunawapelekea, tunawanywesha. Kwa hiyo tunatokana na wao. Wale wakawasema hapana, nyinyi mnatokana na Abu Sufyan. Yani kuna majeshi mawili, kuna jeshi la Abu Jahl na la Abu Sufyan. Kwa hiyo wao sana, kwa sababu roho yao ilikuwa ni ule msafara zaidi wa masahaba wengi, kwa hiyo walikuwa wanataka kusikia habari za ule msafara zaidi kuliko kusikia habari za jeshi lenye silaha. Kaambia hapana, sisi tunatoka kwa Makuraishi, tunawapa huu msafara huu wa Abu Sufyan, sisi hatuko nao, msafara umeenda zamani. Kwa hiyo sisi tunatoka kwa Makuraishi. Na hapana, wakawa wanawapiga kipigo mpaka wale watoto wakabadilisha msimamo, wakasema bwana, kweli sisi ni watoto ni msafara wa Abu Sufyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa wanawasikia wale wanampiga na kutaka waseme kwamba ni wanatoka kwa Abu Sufyan, akawaambia tizama, huyu alipowaambia ukweli mlikuwa mnampiga, lakini alipowadanganya sasa mmeacha, mmemwachia, mmesalimika. Yani akiona maana Mtume kwamba mara ya mwanzo aliwaambia yeye siende, kwa nini twende tukapigane? Kwa nini vita? Na sisi tumetoka kwa ajili ya msafara. Fariqan minhum lakarihun yujadilunaka fil haqq, wanakujadili katika haki, baadama tabayyana lahum, baada ya kwamba kila kitu kimewadhihirikia, kiko wazi, sasa ni vita. Kwa nini tena kuwe na mijadala? Kaannama yusaquna ila almaut, utadhani wanakokotwa wanapelekwa kwenda kunyongwa au kwenda kuuawa vitani. Lakini anasemaje? Idh yaidukumullah. Sikiliza Muhammad, Mwenyezi Mungu anakuahidini wewe na sahaba zako ihda taifatain, hayo majeshi mawili hayo, jeshi la Abu Sufyan, yani kile msafara, au jeshi la Abu Jahal. Yote mawili haya, moja ni lenu, hapo mtalipata tu. Sasa nyinyi katika mawazo yenu na fikra yenu, najua mnataka lipi katika makundi mawili haya. Of course Walikuwa masahaba wanataka lile la Abu Sufyan ambalo kuna ngamia 1000, ndani ya ngamia wana dhahabu kilo kadhaa, kuna dinar zaidi ya 50,000, kuna kila aina ya neema katika msafara wa Abu Sufyan. Kwa hiyo jeshi lile au watu wale ndio muhimu zaidi kuwapata kwa mnavyoona nyinyi. Ndio maana Allah akasema watawadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, mnatamani sana lile kundi ambalo halina silaha liwe lenu, mlipate, mulishinde, yani lile la msafara. Hamtaki hili la vita, hili lina silaha. Nyinyi kutoka na silaha nzito nzito, nyinyi mmetoka kwa ajili ya nini? Msafara. Kwa hiyo tawadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqa alhaqa bikalimat, lakini Mungu anataka vingine nyinyi mnavyotaka, na Mungu anataka vyake. Yeye anataka nini Allah? Kwamba japo nyinyi mnaona hili jambo kwenu nini mnalichukia, lakini wallahi hapa ndipo palipokuwa na ufunguo wenu. Naam, mara nyingi sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, na mara nyingine huenda ukalichukia jambo lakini kumbe ndio kheri yako. Linatokea jambo linaumiza, linatokea jambo zito, linatokea jambo hujalifurahia, linatokea jambo gumu kuchukua maamuzi ya kulifanya, lakini kumbe ndo ndani yake pale kuna kheri. Na mara nyingi sana mambo kama haya ndio yanaleta kheri baadaye. Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Nyinyi mnataka lile, lakini lile limeshapita, linakuja lingine. Sasa hili linalokuja hili, wallahi kuna kheri ndani yake. Pamoja na kwamba kuna vita vitatokea au kuna misuguano itatokea, pamoja na silaha walizonazo, lakini yuridu Allahu an yuhiqa alhaqa bikalimati, Allah anataka kuidhihirisha haki, anataka kuipambanua batili na haki. Kwa ndio maana yaumul furqan wa yaqta dabira alkafirin, ule mzizi Allah anataka kuukata, ile kiburi chao wale, kukuoneeni bure bure, kukudhulumuni bure bure, kukufanyieni mambo hapa, itakuwa ndo kuukata mzizi wake, na watajua kwamba kumbe Muhammad ana watu. Endeleeni, nendeni katika nini, semeni, mnasema. Aya zinasema hivyo. Mtume anawaambia ashiru ilayya ya qaum, ashiru alayya ya qaum, nipeni ushauri. Kila anapozungumza Abubakar yuhsinu fi kalamihi, Abubakar anatoa rai yake, anasema maneno mazuri ya kuunga mkono kwamba tutokeni, twendeni. Akisimama Umar yuhsinu fi qawlihi, qala Umar fa ahsan kama qala Abu Bakar fa ahsan. Wote hawa wakubwa wamezungumza wakasema maneno mazuri, lakini bado Mtume anasema ashiru alayya ya qaum, bado nataka ushauri wenu enyi watu. Alhalimu takfihi lishara, Waarabu wanasema mwenye akili huwa inamtosha ishara. Kuna watu intelligent ambao wao wanakuelewa wewe kwa ishara tu. Ukisema vitu au ukitoa ishara tu wanajua huyu kanikusudia mimi, bila ya kunitaja jina wala kutaja talmihi yoyote ya kuonyesha kwa kuna ishara tu fulani mimi nimeziona. Sasa ndani ya jeshi la mtume hili kulikuwa kuna ansar wengi sana, kwa mara yao ya mwanzo ndo wametoka. Na ukumbuke tumesema kwamba ansar wamechukua kiapo kumlinda mtume, lakini kwa sharti idha qadima ilaihim, atakapokwenda Madina na akiwa ndani ya Madina itakuwa ni kazi yao, hakuna mtu ataruhusu mtume aguswe kwa jambo lolote baya. Kwa hiyo ansari wao jukumu lao na agreement walioichukua mbele ya mtume walipokuwa katika Aqaba ni kwamba mtume watamsaidia, watamprotect akiwa kwao Madina. Kwa hiyo nje ya Madina ilikuwa si wajibu wao. Kama watafanya, wanafanya mambo yalikuwa extra mile kuliko kwa wanakwenda zaidi ya kile kiwango walichotaja tu, lakini wajibu wao waliopewa hasa na kujipa ni kule.
Na hawaku, ndio maana Mtume hakuwatoa katika saria yoyote. Hapa ndio wanatoka Ansari tena wengi, na ndio ilikuwa mu'dhamul jaish. Ansari katika jeshi la Badri walikuwa wengi kuliko Muhajirin, kwa sababu Muhajirin walikuwa 100. Kwa hiyo watu wa Badri ni 314 mpaka 19. Kwa hiyo na maana zaidi ya 200 nao walikuwa wao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati anasisitiza, ashiru ilayya ya qaum, nipeni ushauri, toeni rai zenu. Akasimama muhajiri mmoja, mtu katika muhajirini. Sasa maadamu yapo makundi mawili, hebu kila mtu aseme kwa niaba ya wengine. Akasimama Miqdad ibn al-Aswad, Miqdad ibn Amr, akaambia ya Rasulullah, nahnu la naqulu laka kama qala banu Israila li Musa, sisi ya Rasulullah, ukitaka ushauri wetu hatutokuambia maneno kama aliyoambiwa Musa na Bani Israili wakati alipowataka wana wa Israeli kwenda kupigana na adui yao. Wana wa Israeli walimjibu nini Musa? Wakamwambia idhhab anta fadhhab anta wa rabbuka faqatila, we Musa usitushughulishe, nenda we na Mungu wako mkapigane. Idhhab fadhhab anta wa rabbuka faqatila, sisi ha huna qaidun, sisi tuko hapa tumekaa kitako, lakini vita hivi unavyotaka sisi tushirikiane nawe hatutoingia. Nenda na huyo alokutuma mpigane vita vyenu, mtajua wenyewe huko, mkishinda mkishindwa, sisi tuko hapa tumekaa kitako tunawasubiri. Sisi hatutosema kauli hiyo ya Rasulullah kama walivyosema Banu Israili, lakini nahnu naqulu laka, tunakuambia hivi ya Rasulullah, idhhab anta wa rabbuka faqatila wa nahnu ma'akuma muqatilun, nenda wewe na Mola wako mupigane na sisi tuko pamoja nanyi, tunapigana sambamba pamoja nanyi. Mtume kafurahi, kaonekana uso wake unamemetuka kwa bishara na furaha, maneno mazuri. Tarbia ya Mtume imefika pahala pazuri, lakini bado Mtume sema ashiru ilayya, ashiru alayya ya qaum, nipeni ushauri. Sasa hapa ndipo waliposimama Sayyidul Ansar katika kabila la Aus, anaitwa Saad ibn Muadh. Jina hili ni jina muhimu sana katika historia, lihifadhi vizuri. Saad ibn Muadh yule, uko mbele utakwenda kusikia kwamba kuna mtu alikufa, arshi ya Mwenyezi Mungu ikatikisika kwa ajili yake. Alikuwa ni Saad ibn Muadh huyu. Ukienda huko utasikia habari za Saad ibn Muadh ambaye walihudhuria malaika wengi sana katika maziko yake, kiasi Mtume wakati watu wanabeba jeneza alikuwa anatembea kwa ncha ya vidole vya miguu. Alipoulizwa akasema kwa sababu wamehudhuria malaika wengi sana. Leo katika mazishi ya Saad hakuna pa kuweka mguu, kumejaa. Tena ilikuwa linakwenda speed, tena lilikuwa hafifu, mpaka masahaba anauliza mbona jeneza la Saad mwili wake ulikuwa hafifu? Akamwambia alikuwa hambebi nyinyi, walikuwa nabeba malaika. Kwa nini lisiwe hafifu wakati limebebwa na viumbe vingine? Saad huyu hapa anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, lakaannaka turiduna. Hii kusema kila wakati ashiru alayya ya qaum, kana kwamba nimetambua unatutaka sisi tuseme neno, sisi ambao tulichukua ahadi kwamba tukiwa Maka, tukiwa Madina ndo tutafanya mambo ya kukuprotect wewe na kukulinda na kukukinga na shari za watu, kana kwamba sasa unataka tuseme ndo tukiwa nje ya Madina tusifanye kitu chochote, tukuache tu. Kaannaka turiduna ya Rasulallah, kana kwamba unataka kauli yetu sisi. Sasa mimi nasema, msikilize Saad ibn Muadh anasema, ya Rasulallah, laqad amanna bika wa saddaqnaka wa shahidna bi anna alladhi ji'ta bihi huwa alhaq.
Ya Rasulullah, sisi tulikuamini kwamba wewe ni mtume, tukasadikisha, tukashuhudia kwamba yote uliyokuja nayo ni haq. Wa a'tainaka ala dhalika uhudana wa mawathiqana. Na si hayo tu, baada ya kukuamini tukakupa ahadi na tukaapa kwamba sisi tuko pamoja na wewe na tutakusaidia kwa hali na mali zetu. Lanamna'anna kama namna'u bihi uzarana. Kule alisema akina Ibn Ma'rur, kile ambacho tunawasaidia watoto wetu, tunawakinga watoto wake zetu, tutakukinga. Tunatoka kwa Makuraishi. Alikuwa anasema kweli huyu, lakini mmemchapa mmemchapa mpaka sasa amesema uongo, ndio nyinyi mmeona akasema ukweli. Hivi alivyowaambia yeye anatoka kwa Abi Sufyan ni uongo, huyu anatoka kwa Makuraishi. Kaambia njoo kijana, hebu nipe habari hawa Makuraishi ambao wapo hapo wako pahala gani? Kaambia waraa tilka alkathib, unaona pale kwenye kilima kile kichuguu kile nyuma pale, wako pale. Tume tayari kishajua jambo muhimu sana, adui zake wako wapi. Akamwambia kama adaduhum, hebu nipe idadi yao ni wangapi? Akasema la adri, siwezi kujua idadi yao. Kathir, anasema ni wengi. Ile kijana akasema kathiru, ni wengi. Adaduhum kam, sema sijui idadi yao, lakini wapo wengi. Sikiliza swali lingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza huyu kijana, kam yanharuna fi kulli yaum, kila siku huwa wanachinja kiasi gani, wanyama wangapi? Hali akasema fi kulli yaumin ma baina 9 wa 10, wanachinja ngamia 9 mpaka 10 kila siku. Kila siku wanakula ngamia 9 mpaka au 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata jibu kutokamana na kichinjwa kinachochinjwa, akasema kuwaambia masahaba, fa innal qauma ma baina 900 wa 1000, maadamu wanakula kwa siku ngamia 9 mpaka 10, hilo jeshi litakuwa lina watu 900 mpaka 1000. Yaani kwa maana kwamba wanakula watu 10 ngamia mmoja. Akawagaia hesabu hizo kwa chakula ambacho watu wanakula, na exactly ndiyo idadi ya Makuraishi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaipata kutokamana na mlo wao wa kila siku. Wenyewe si walisema nat'amu at-ta'am nanharu al-jazur nasqi al-khamra ta'zif alaina al-qiyan, na kila ghasia tutafanya kule kweli. Nuqimu biha thalatha, tutakaa kwa muda wa siku 3. Wapo pale wanakula wakilewa wakifanya mambo yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua idadi yao ni wangapi, akajua wanakula nini, akajua akauliza swala lingine sasa, akauliza man alladhi kharaja ma'ahum min sanadidi Quraish min zuamai Quraish, ni nani na nani unayewajua umewaona pale katika wale vigogo wa Makuraish? Akawataja, kamtaja Amr ibn Hisham, Abal Bakhtari, akamtaja Hakim, akamtaja Utba, akamtaja Walid, watoto wa Rabia wale wote wawili, akamtaja Umayya ibn Khalaf, yani wale wazito wazito, watu wakubwa wakubwa katika Makuraishi. Mtume alipotajiwa wale akasema, wallahi hadhihi Makka qad alqat ilaykum biafladi kabidiha, mnajua nyinyi Makka imetoa ile cream yake, vile vipande vya maini yake, ikimaanisha kwamba wale magwiji, wale wababe, wale vigogo ndio waliokuja. Mnajua nyinyi hili jeshi sio la kawaida. Haya, hiyo Makka imeshakutupieni maini yake, alqat bi afladi kabidiha. Kisha Mtume akawaambia, wallahi laka anni ara masari alqaum, wallahi naona kila mtu katika waliokuja hapa makafiri mahala atakapoanguka na kufa. Kisha inasemekana Mtume akataja Akamwambia Abu Jahali atakufa hapa, Umayya ibn Khalaf atakufa pale, wa Utba atakufa pale, Walid atakufa pale. Akawataja zile sehemu, akawaonyesha, unaona hapa, hadha masra'u fulan, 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 kataja. Insha Allahu taala tuangalie katika wiki itakayokuja, siku ya Jumatatu, nini kilichotokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzipata information alizouliza kuhusu jeshi la watu wa Makka ambalo mpaka sasa hivi ni watu 1000 na kitu. Watu wa Madina, jeshi la Mtume ni watu 314, na hapa ndipo ambapo vilianza kutoa cheche vita vya Badri. Inshallah wiki ijayo tutakuja sasa tuvieleze vile vita vya Badri vyenyewe na tafasilul maaraka ilikuwaje. Tumombe Allah siha na afya na uzima, tukutane tena Jumatatu ijayo katika kisa cha sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih.